Shukuru sana kupata nafasi ya kuwa nanyi leo na nitazungumza kwa kifupi masuala kadhaa. Jambo la kwanza kwenu ni pongezi za dhati kutoka moyoni kwa namna ambavyo mmeamua kujitoa kwa ajili ya huduma za afya. Hongereni sana. Moyo mlionao wa kujitoa hauna mfano popote katika wilaya hii. Kwa kufanya uamuzi wa kujifunga mkanda na kusema pamoja na kwamba kituo cha afya kina gharama ya takriban shilingi bilioni 1, lakini sisi wananchi tutaanza kujenga kituo hiki. Hongereni sana sana sana. Lakini nataka niwaambie kama kuna jambo la maana mmelifanya ni kuwa na diwani msimamizi na mfuatiliaji wa shughuli za wananchi. Mheshimiwa diwani oye! Chama cha Mapinduzi huwa hakikosei. Uongo kweli? Diwani oye! Mnaye diwani ambaye muda mwingi anatumia kuangalia shughuli za maendeleo ya watu wake. Haishi kuja ofisini kwangu kuja kunieleza watu wa Ulenje wanataka 1, 2, 3, 4. Hili ni jambo kubwa sana, na ndio maana muda mfupi uliopita nilikuja kufanya ziara na tukazungumza na wananchi katika kata hii, kwa sababu diwani ni mfuatiliaji sana. Diwani oye! Ninayo imani kwa kazi anazofanya mzee wetu huyu, mtaendelea kumlinda, mtaendelea kumtunza ili aendelee kututumikia, kwa sababu bado ana nguvu za kutosha. Hili ni jambo la msingi sana. Kuanzisha jambo kama hili mpaka ukalifikisha mwisho sio jambo dogo, na wala sio jambo la kubadili badili viongozi. Sijui kama mnanielewa eh? Sio jambo dogo na wala sio jambo la kubadili badili viongozi. Amelianzisha, alimalize. Na akishalimaliza kuna mengine tunayahitaji. Tuna kazi nyingine ya kumpa 2025, 2030. Diwani oye! Lakini wakati nakuja huku nimepata fursa ya kuzungumza na mheshimiwa mbunge, na lazima niseme kwamba kama kuna jambo la maana mmelifanya watu wa Ulenje ni kumfanya Oran Manase Njeza kuwa mbunge wa jimbo hili. Mmefanya jambo la maana sana. Mmepata mbunge mtulivu, anayependa watu wake, mchapakazi, mwenye uwezo wa kujenga hoja, anayesimamia hoja zake. Njeza oye! Hakika kama kuna jambo mnaopaswa kuliendelea kulifanya na kulizingatia ni kuhakikisha kwamba Oran Manase Njeza anaendelea kututumikia. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, na nilipokuwa nakuja huku aliniambia waambie wana Ulenje nitachangia ujenzi wa kituo hicho. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo mnayafanya nyinyi wananchi. Lakini wakati mheshimiwa diwani anazungumza, ameeleza pamoja na mambo mengi yanayofanywa na serikali. Hivi majuzi tu mmeletewa fedha kwa ajili ya kujenga madarasa mangapi? Matatu. Sasa nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ameleta shilingi milioni 580 kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya kujenga madarasa hayo, yakiwemo hayo matatu ambayo yanajengwa Ulenje. Mama anaupiga mwingi au upige mwingi? Mama anaupiga mwingi. Nyie wananchi ni mashahidi. Katika miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tunanunua mbolea, na nyinyi nikiwaangalia naona pengine kazi kubwa mnayoifanya mkiacha shughuli nyingine ni kilimo. Kwa hivyo tulikuwa tunanunua mbolea kwa fedha nyingi sana, lakini Mheshimiwa Rais kwa kuangalia idadi ya wakulima wote na kwa sababu mnategemewa na taifa hili, akaamua kuweka fedha za serikali kwenye bei ya mbolea, ndio ruzuku, si ndio? Ili mbolea iliyokuwa inanunuliwa karibu ni 140,000 tununue shilingi 70,000. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa kuna watu pengine wanachukia tukisema mama anaupiga mwingi. Sisi tunasema wachukie, Wavimbe mpaka wapasuke, lakini tutaendelea kusema mama ana, mama ana, sijasikia mama ana, mama anaupiga mwingi. Samia Suluhu Hassan oye! Tunasema anaupiga mwingi kwa sababu anagusa maisha halisi ya Watanzania, ndio maana tunasema anaupiga mwingi, na tutaendelea kumsifia, tutaendelea kumuombea, tutaendelea kumtia moyo kwa sababu anaupiga mwingi. Angalia fedha zaidi ya bilioni 150 na kitu huko zimeletwa kwenye pembejeo za kilimo ili kila mkulima aweze kupata nusu bei, anunue mbolea, aweze kulima viazi, aweze kulima mazao yake. Ni fedha nyingi sana hizi za serikali, lakini kama nilivyosema, tulipata fedha za kujenga madarasa. Alipoingia madarakani tulipata zaidi ya shilingi bilioni 2 sisi kwa ajili ya kujenga madarasa 140 yamejengwa kwenye kata karibuni zote madarasa hayo. Leo hii tunasimamia ujenzi wa madarasa matatu kwa sababu watoto wetu ambao wanataka kwenda sekondari waweze kupata nafasi kwa urahisi. Katika kipindi kilichopita, saizi watu walikuwa wanachangishana mahela kila kona ili waweze kupata fedha za kujenga madarasa ili watoto wanaokwenda form 1 waweze kupata madarasa ya kusomea. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuupiga mwingi kwenye sekta ya elimu. Sasa kwenye sekta ya afya yapo masuala kadhaa Mheshimiwa Rais ameyafanya makubwa kabisa. Ujenzi wa hospitali yetu ya Inyala mpaka sasa uko vizuri, hospitali inatumika. Tumejenga kituo cha afya cha Swaya zaidi ya milioni 500, kituo sasa kinatumika. Leo tumekuja kushiriki ujenzi ambao wananchi nyinyi wenyewe ndio msingi wa ujenzi huu. Nataka niwaambie, kwa sababu mama anaopiga mwingi lazima ataleta fedha kwa ajili ya kituo hiki. Samia Suluhu Hassan oye! Nilipokuwa nakuja nimezungumza na mkurugenzi nikamwambia ni muhimu halmashauri sasa iingize kwenye mipango ujenzi wa kituo hiki ili wananchi, pamoja na kwamba tunaendelea kuhamasisha waendelee kujitolea, lakini lazima utafika wakati serikali itaweka fedha. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama ana, mama ana. Anayekasirika tukisema hivyo avimbe na apasuke, lakini sisi tutaendelea kusema mama anaupiga mwingi. Sawa sawa. Baada ya kusema maneno haya, nisiwachukulie muda wenu mwingi kwa kuwa mmekuja kufanya kazi hapa. Mimi niliahidi kutoa shilingi milioni 1 na fedha hiyo itakuja, msio na wasiwasi, kama mchango wangu kwa ajili ya nguvu kubwa mnayoifanya kwenye eneo hili. Kama nilivyosema, ujenzi wa kituo cha afya ni kitu kikubwa. Ninyi wananchi mnapothubutu kwa kushirikiana na diwani wenu na mbunge wenu kwamba tujenge kituo cha afya, tutaanza wenyewe, hili ni jambo kubwa sana, na sisi kama serikali tunalithamini sana sana sana. Hongereni sana